Unachotakiwa ni kuchimba kaburi lenye mwana ndani. Baada ya hapo kuna dawa inatakiwa umfanyie na kumzika.
Shani, fanya chochote kile, ila usijaribu kusogelea ile nyumba. Ina ulinzi.
Karibu tule.
Nianza lini kumjali kiasi hicho?
Haya ni maini ya mtoto mchanga. Shika kula. Namhitaji Evelyn kesho saa 2 asubuhi.
Amesafiri bila kukuaga.
Amsafiri? Evelyn hajasafiri. Angesafiri lazima ningejua.
Uchawi upo.
Utanisamehe.
Sitokusamea hata kidogo.
Adeli, jambo ulilolifanya ni la hatari sana. Kumpiga Shani kofi tena hadharani mbele ya mpenzi wako ambaye ni mdogo wake. Hivi huoni kwamba ulichokifanya ni kitu kibaya sana? Na ninavyojua Shani hakuwezi wewe na hawezi kukubali kushindwa. Hivyo basi hasira zake zote atazihamishia kwa Evelyn. Atamfanyia kitu kibaya sana ili mradi wewe uumie.
Unajua hata mimi nashindwa kuelewa kwa sababu najiuliza kwa nini yote yananitokea mimi. Ila mimi kuna kitu nilikuwa nakifikiria. Labda nimsafirishe nimpeleke hata mkoani huko. Nimfiche huko kwa muda wakati mimi nikiweka mambo yangu sawa.
Adeli, wewe hujui haya mambo. Ukifanya kitu kama hicho utakuwa umemrahisishia sana Shani kazi ya kumuua Evelyn.
Sasa wewe unapendekeza tufanye nini labda?
Ipo njia moja tu ya kumficha Evelyn, nayo ni kumzika.
Kumzika? Kivipi? Lakini pamoja na yote Evelyn hajafa.
Shani kwa sasa ana nguvu sana kiasi kwamba anakiona kivuli cha Evelyn popote pale anapoenda. Hivyo basi, kwa vile wewe una nguvu kumshinda Shani, unaweza kumficha Evelyn kwa kumzika.
Ninachoshauri Shani, acha kabisa kumfuatilia Evelyn, maana ipo mikononi kwa mtu hatari sana. Na kuhakikisha kwa moto ule jamaa atutoboe. Na tukiendelea kumfuatilia Evelyn, tutatafuta balaa au kifo.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo Kipesile. Lakini nikisema niachane na Evelyn, sio mambo yangu tu yatakayoharibika, hata ya kwako pia.
Kwangu kivipi Shani? Kwani yule mimi na ndugu nayo?
Huna ndugu naye kweli, lakini Evelyn ndio mlisi pekee wa ile nyumba niliyokupa, na mimi ni mwangalizi tu wa ile nyumba, na ndio maana nikachukua jukumu la kumuua ili mimi niweze kumiliki ile nyumba.
Unachotakiwa ni kuchimba kaburi lenye mwana ndani. Baada ya hapo kuna dawa inatakiwa umfanyie na kumzika. Ukifanya hivyo na kuhakikishia hakuna mganga wala mchawi yoyote anaweza kumuona.
Lakini pamoja na yote Evelyn hajafa. Na unaposema ni mziki na kuwa kama sikuelewi hivi.
Kwa Evelyn akiwa hai, hata wewe ile nyumba hutakuwa nayo.
Shani, Shani, Shani unazingua. Mwenzako sasa hivi naitwa tajiri mtoto. Na sitaki kabisa kupoteza hilo jina. Sasa hivi sana unaletea habari gani? Ah, dadi Shani, unanivuruga kila kitu.
Ndio upambane ili tuweze kumdhibiti Evelyn.
Ah, ushanizingua kabisa. Ila ipo njia moja tu ya kumdhibiti yule jamaa.
Njia gani?
Chukua mate yako.
Wewe naye, mimi nilijua unaongea kitu cha maana, kumbe unaongea pumba tu. Sasa mtu kama yule unawezaje kumwachamisha mdomo wake uchukue mate yake? Unayapataje kwanza? Sikutafuta balaa tu ile.
Bwana, kama mimi naondoka zangu nyumbani, maana ushanizingua. Wewe kama hujalia rafiki utajua mwenye, mimi naondoka. Tutakutana hata baadaye.
Kudadadeki. Ah, kumbe wameweka ulinzi. Wamejitahidi. Sasa ngoja tuone. Shani.
Eh?
Fanya chochote kile, ila usijaribu kusogea ile nyumba. Ina ulinzi.
Eh?
Mwe. Sasa wewe jichanganye, peleka pua yako uone itavutua makamasi.
Halo.
Nisikilize, tukutane pa siku zote.
Mm?
Shikamoo madam.
Mbona sikuelewi siku hizi? Huonyeshi kabisa ushirikiano na mimi au nifanye ninavyoweza mimi?
Hapana madam, mambo sasa hivi ni magumu, sio rahisi kama vile unavyofikiria. Kazi imekuwa ngumu sana. Na kingine, ndugu yangu sasa hivi amebadilika sana, simuelewi kusema kweli.
Nalijua hilo, ila fanya uwezavyo. Namhitaji Evelyn. Najua ni ngumu, lakini fanya unavyoweza kufanya, umtoe Evelyn pale nyumbani kwenu, yaani awe nje ya nyumbani kwenu. Ukishamtoa nje, mimi nitajua nini nitakachokufanya.
Huu si utumwa au?
Umesemaje wewe bwege? Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Sasa nisikilize. Namhitaji Evelyn kesho saa 2 asubuhi. Na sio ombi bali ni amri. Vinginevyo.
Utanisamehe Evelyn.
Akusamehe? Kwani umemfanyaje?
Wewe
Brother,
mbona sikuelewi? Unatafuta nini huko?
Nilikuwa nataka nimsalimie shemeji. Si unajua si waungwana, asubuhi tukiamka lazima tujuliane hali.
Umeanza lini kumjali kiasi hicho?
Ni upendo tu.
Vipi Shani? Yaani mwenzako napita huko nje barabarani nasikia unakaangiza asubuhi yote. Kaona sio kweli, ngoja nije. Kwani vipi? Kuna nini leo? Mbona umechangamka changamka hivi?
Yaani leo nahisi ni siku yangu ya furaha kubwa sana. Maana nafsi yangu inaniambia nitampata Evelyn.
Kumpata Evelyn. Kivipi Shani?
Yupo kibaraka wangu. Nimempa kazi ya kuhakikisha ananiletea Evelyn leo saa 2 asubuhi.
Ya, kweli ni jambo jema, ila shemeji yako anaomba umsamehe sana kwa sababu amesafiri bila kukuaga.
Amesafiri? Sijui mimi na mkosi gani aisee.
Una mkosi? Mkosi gani?
Hamna kitu. Kipara ataniua mimi. Tuko sawa tu kaza.
Hivi una hakika atampata huyo Evelyn? Unajua Evelyn sasa hivi anapatikana kirahisi rahisi. Mwenzako Evelyn mara leo yupo nyumba fulani, yupo huku, yani anakimbia kimbia.
Naona unaongea sana. Kalete bakuli ndani nikuwekee maini ule uondoke.
Kwanza maini yenyewe ya mwanamke mwanaume.
Haya ni ya mtoto mdogo na alikuwa na miezi 6 tu. Maini yake mazuri, hayana bakteria wa aina yoyote.
Mimi sipendagi maini, mimi napendaga mapaja.
Te, umechelewa ndugu yangu. Mapaja kachukua baba Ayubu na hivi ashaenda Tanga kwa wenzetu. Mimi nimepewa maini na kichwa. Kichwa nitakila baadaye na ubwabwa.
Wewe endelea tu kula maini yako. Maanake leo sina hata chakula kwako. Maanake hata kichwa nakusemea sipendagi.
Kwa nini?
Mimi sipendagi kichwa cha binadamu. Kwanza nikiangalia kwa kichwa chako kilivyokaa kaa, inaisha taa.
Afu unazoea sana kuniongelea kichwa changu wewe.
Kama mimi sinaongea ukweli.
Wewe nitakuja kufanya kitu kibaya.
Hivi nitakuwa mtumwa wa mwanamke mpaka lini? Na nifanye nini ili nijitoe katika hiki kifungo? Kwa maana nikikurupuka tu nimekufa. Nawaza sana, inaniumiza kichwa hii.
Wa mwanangu vipi?
Baridi vipi?
Kama kaa.
Burudani.
Da, brother afadhali nimekuona ndugu yangu. Unakumbuka siku mimi naomba nikupeleke kwa yule mama pale? Tumefika afu geti hatukuliona. Sasa jana nimepita na mwanangu geti nimeliona pale. Geti kubwa.
Eh?
Geti nimeliona tena bonge la geti.
Sasa wewe utakuwa ni michongo gani ba mdogo hiyo sasa?
Oya, utakuwa uchawi. Ule utakuwa uchawi 100%. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi nilikuwa siamini katika masuala ya uchawi. Ila baada ya dadangu kufariki na kuja tena duniani baada ya wiki, Nimeamini kabisa katika uchawi.
We, mkuwa serious wewe. Mtu alikufa na udije mzee wa kazi na wewe.
Poa. Kwa siku hiyo umeleta wapi huko?
Nisijue hata nikueleze nini mwanangu. Kuna dada nilikutana naye, aliniambia kuwa yeye anaitwa Mama Vero.
Mama Vero?
Mama Vero yenyewe ambaye ni dada yako aliyefariki.
Acha utani basi mwanangu. Wewe unajua tumemzika tu juzi dadangu, afu dadangu umeona vipi tena sasa?
Sawa, lakini yule dada alinifuata mara nyingi. Kanifuata tena na tena. Yaani amenifuata mara kibao, karibuni hata mara tatu nzima.
Sasa sikiliza, acha utani na masuala, kwa sababu wewe unakumbuka tupo wote msibani na wewe ndio ulinisupport kila kitu kuhusu ule msiba wa dadangu, tumemzika wote mimi na wewe. Sasa umemwona vipi sasa wewe?
Shida ndo maana naona ni ngumu kuniamini.
Na
Mimi mwenyewe nilikuwa ni mgumu kuamini. Yule dada amenifuata karibuni mara tatu. Ananisisitiza, ndio maana nikakwambia najua ni ngumu kuamini kwa sababu hata mimi mwenyewe alivyonifuata mara ya kwanza sikuamini. Na ndio maana nikabidi, maana kanifuata karibuni mara tatu nzima. Na lile tukio lilonielezea kule kuwa geti linatoka mara kuna siku umepita ukuliona limepotea kwenye mazingira ya ajabu, na leo umepita unasema umeliona, na nikaamini kweli haya mambo yapo, na ndio maana nikakwambia tuje huku.
Sasa tuachane na hayo mambo. Huyo Mama Vero yuko wapi?
Aliniambia anakaa mitaa hii.
Oya we, mwanangu uchawi upo. Oya sikiliza sasa mimi nikusanue mwanangu. Unajua nini? Unajua mimi yule bi mkubwa nilikuwa namtafuta kwa ajili gani? Yaani yule bi mkubwa mimi kachukua nguo yangu ya ndani, mazingira ya boxer yani, si unajua? Alafu kitu kikubwa ambacho kinaniuma alichokuja kuniogopesha, ananiambiaje? Kwamba nisipomfanyia kazi yake fulani, si unajua? Yaani jombi atamdropisha down, si unajua? Alafu mimi hiyo kitu inaniuma. Yaani oya, mani, oya we. Yaani bora mtu anikate mkono kuliko jombi. Hapa ndo kwenye burudani zote ba mdogo.
Da, kweli anakuwa anaharibu kila kitu.
Kwa hiyo mazingira wewe kama vipi mimi nipeleke pale, mimi nitajua nafanyaje pale, niingie ndani niibe nini mazingira yangu nitembee.
Unyama pale issue geti lipo. Sasa sijui issue za kuingia ndani, ila geti lipo. Wewe nikupeleke mwanangu.
Oya. Geti lipo baridi, si ndio?
Uhakika.
Oya. Tuondoke mwanangu. Nini?
Alipo.
Karibu. Karibu tule. Haya ni maini ya mtoto mchanga. Shika kula. Huwezi kwenda popote.
Hii. Limerudi tena geti.
Ulikuja kuniibia, lakini kwangu umekuja muda mwafaka. Yuko wapi Evelyn?
Kasafiri.
Amesafiri? Evelyn hajasafiri. Angesafiri lazima ningejua. Hiyo inamaanisha umeshindwa kumleta yule mtoto kwangu. Hivyo basi sitokusamea hata kidogo.